Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Ndio.
Na msikilizaji, sasa ni wasaa wa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley kutujuza hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora. Habari za asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu tufahamishe hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora ni shwari, tunaendelea vizuri. Nashukuru wananchi wanatupa taarifa mbalimbali, tunaendelea na misako na operation mbalimbali, tuna mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa mafanikio ni kwamba kuna silaha ambayo kupatikana kwa silaha ambayo iliibiwa ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 4 majira saa 8 za mchana, tulipata taarifa kwamba katika kijiji kitongoji cha Block kitongoji cha Msangi manispaa ya Tabora, askari wakiwa katika misako yao na doria walipata taarifa kwamba kuna bunduki moja aina ya shotgun namba G 78849 yenye namba za usajili K 511091. Ilikuwa hii silaha ilikuwa imeibiwa tarehe 10 mwezi wa 4 nyumbani kwa diwani wa kata ya Kalunde Mheshimiwa Jumanne Nasoro Kimwende. Hii silaha yake iliibiwa, alitoa taarifa polisi, tukafungua ripoti ya polisi namba 18 45 60 19, lakini tulipata taarifa kwamba hiyo silaha iko maeneo jirani. Kwa hiyo tulifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Saba Saidi Mnyamila. Huyu ni Mnyamwezi mkulima mkazi wa kijiji cha Block Farm kata ya Kalunde. Hii silaha ilikuwa imefichwa ndani ya zizi lake. Na huyu mtuhumiwa amekamatwa, anahojiwa kwa ajili ya uchunguzi, taratibu za kumpeleka mahakamani zinaandaliwa. Vile vile tulikuwa na taarifa kwamba kuna mtoto wa miezi 9. Huyu mtoto anaitwa Briton Atanas, alikatwa na shoka kichwani. Baada ya kukatwa na shoka kichwani, tulipata taarifa, ilikuwa ni maeneo ya Igunga, kule. Na baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi walifika eneo lile na walifanikiwa kumkamata mhusika ambaye anaitwa Unity Kasabuku. Huyu ndo aliyomkata shoka huyu mtoto, na amekamatwa, yuko lock up. Na alitokea maeneo Hanihani hata na tarafa wilaya ya Igunga. Lakini tumeendelea na misako mbalimbali, tumekamata bangi, tulikamata bangi debe 6 huko maeneo ya Iberero kata ya Ugirungu wilaya ya Kaliua. Amekamatwa mtu mmoja anaitwa Kabula Masende Msukuma, huyo amekamatwa na bangi debe 6, na vile vile amekamatwa mwingine na bangi debe 1. Huyu aliyokamatwa anaitwa Chausika Abdalla, na amekamatwa katika, ilikuwa jana huko katika hifadhi ya Fumba, kijiji cha Fumba, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Napenda kuwaambia wananchi wa Tabora, kwanza nawapongeza, wana ushirikiano mzuri na jeshi la polisi, waendelee kutupa taarifa mbalimbali ili tuweze kuzuia na kudhibiti uhalifu mkoa wetu wa Tabora.
Kamanda, umezungumzia tukio la mtoto kukatwa na shoka huko Hanihani wilayani Igunga. Mtoto huyu yuko hai au amekufa?
Huyo mtoto baada ya kukatwa na shoka yuko hospitali ya Igunga na anaendelea vizuri, na mtuhumiwa huyo ambaye nimeshakwambia kwamba tulishamkamata ambaye anaitwa Yunus Kasabuku yuko kituo cha polisi Igunga pale, na taratibu upelelezi unakamilika, apelekwe mahakamani mara moja.
Tunakushukuru sana kamanda, tukutakie asubuhi njema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.